Vile nimekuja nimechelewa, sijui ni nini imeongelewa na sitaki kurudia labda yale yaliongewa. Ilikuwa nipige tu pole kwa familia hii na nitoe pia rambirambi zangu kwa familia na kwa baba mzee Dominic. Bungoma hii ni ya sisi sote. Nimesikia mheshimiwa hapa Didmus akiongea, nimesikia mheshimiwa Didmus akiongea mambo yake hapa, mambo ya ugavana. Ehe. Hao wote ni vijana wetu, lakini sisi watu wa Bungoma hii, Bungoma hii kaunti imeanguka, na sisi tunahitaji manager yule ambaye ana manage hii kaunti. Hakuna kura ya huruma kwa mtu kusema ati bantu be Kabuchai ali bali mumboneresisa. Hakuna kitu kama hiyo. Tunahitaji mtu ambaye anafanya maendeleo katika kaunti ya Bungoma, sio ati huruma iko ati tukuonee huruma. Tunaenda ndio kusudi Tim Wanyonyi amekuja hapa. Watu wa Bungoma, wacha niwaambie, mtu yule atakomboa Bungoma hii, mtu yule ataokoa ama atachunga pesa zetu ni Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ndiye atakomboa Bungoma, Tim Wanyonyi ndiye atajenga Bungoma hii. Na hatutaongea tukiogopa ama hivi hivi, hapana. Naomba nyinyi watu ya Bungoma, kama kampeni hii mkitoka hapa, enda uza sera, sera za manager yule atakomboa Bungoma ambaye ni Tim Wanyonyi. Hatutaki kuwa yani wali kufananisha msambo potea pata, potea pata, hapana. Didmus hana capacity ya kujenga Bungoma hii. Atatoa wapi? Atatoa wapi? Na tumuone atasema ati kwa vile ati tunamuonea yeye ni mdogo, hapana. Nani amemwambia asinone? Si anone. Weka nyama kama unaweza kuweka. Wewe weka. Kuna kura ya huruma kwa gavana kwa vile Bungoma County ni ya watoto wetu. Watoto wanazaliwa, wanataka wakute kaunti ambaye imekuwa managed vizuri, pesa imelindwa, imejengwa, hata industry imewekwa. Na ndio kusudi hata mimi Waluke nilikuwa nisimame mimi, lakini nikaona huyu Tim Wanyonyi maendeleo ile amefanya Nairobi, na nikaona yangu, nikasema huyu Tim Wanyonyi akuje, na ndio huyu mumemwona. Kwa hivyo kila mtu akitoka hapa, endeni muuse sera ya Tim Wanyonyi, sio ati Didmus kusema ati Waluke amenilalia. Na mlalia nini? Kwani yeye ni kitanda ambaye mimi nalalia yeye? Mlalia wapi? Siasa ni namna hiyo, unafinywa ama ufinye. Na mimi lazima tutafinya mambo bado. Didmus nilimwambia arudi asimame Kimilili, na kama hatasimama Kimilili ataenda nyumbani. Kama ako na ng'ombe zake ama mbuzi ataenda kuchunga, lakini hatutacheza karata kwa kaunti ya Bungoma. Kura, watu wa Bungoma, umepata gavana Tim Wanyonyi, peana kura. Kama hujashika kitambulisho, enda shika. Kama hujashika kura, enda chukua kura yako. Na tunasimama na serikali ya William Ruto. Sisi tuko ndani ya serikali, hatutaingia kwa vitu ya potea pata kama hiyo inakuja ya kina Natembeya. Sisi hatuko hapo, hatuwezi toka kwa hii serikali, tunakaa hapa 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 ndani ya hii serikali, na ndio tu demand kutoka kwa hii serikali, na tutaendelea. Sasa sitaongea mambo mengi, time pia mmesema imeenda. Mimi watu ya Kabuchai nawapenda. Hii ni Sirisia tu, na mnanijua, si ndio? Nikisema ninakoroka hapa, mimi nakoroka. Mimi hapa si ati hapa ni kwangu hapa Kabuchai hapa. Nani hajui Waluke? Si mnanijua? Mnataka nikoroke? Nikoroke? Si mnajua nikisema kukoroka ni nini? Basi Mtulie, muwe watulivu. Sisi tuko timu wako na nyinyi. Salamu zangu za Christmas nawatakia kama chairman ya Western Region, na yenye itapea sisi uongozi Kenya hii ni unity, umoja, umoja, umoja. Kama mnataka sisi tuchukue uongozi, viongozi wamekuwa hata kina Jirongo amekufa akiongea kuhusu unity ya Waluhya sisi. Na hiyo wewe ukitembea kwa nyumba, ukikaa hata mama na mzee, hata ukiwa kijana na boyfriend, mwambie unity ya sisi jamii ya Western, jamii ya Waluhya, jamii zote ambao siko Western hii. Kama wewe ni Mkale uko hapa, hapa ndio kwako. Kama wewe ni Mkisii uko hapa, hapa ndio kwako. Kama wewe Mjaluo uko hapa, ndio kwako. Lakini lazima ufanye vile tunakwambia sisi. Tunataka umoja. Si hatutapiga kura yako vile walikuwa wanapiga wengine, hapana. Tukae na Rais William Ruto, tusupport William Ruto. Mambo ya speaker, Papa ya Roma. Wewe Mheshimiwa Speaker, umegrow, umekuwa mkubwa. Hatutaki vijana wadogo hawa wachezee wewe. Wewe uko national. Ng'oa mizizi hapa, hilo ulikuwa umeweka kwa county, uachane nayo. Tunataka upande juu huko, upiganie huko huko juu, ukitafuta kiti ya urais. Tutaki wewe atukue hapa mambo ya hii ya MCA, hii mambo ya nini ya sisi. Sisi tunaingilia, tunataka kusupport wewe. Lakini tutakusupport vile umeenda juu, speaker, national speaker, hapo tunakusupport uende mpaka the sky is the limit, mpaka upate hiyo kiti ambao unatafuta, lakini usirudi hapa chini, alafu watoto waanze kucheza cheza kutupatupa maneno. Unajua hawa watoto hawana heshima sometimes. Hawa mimi nawajua. Sasa tunataka uende juu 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 juu. Hiyo ndio ambayo kitu ambaye inaweza sema. Mungu awabariki, mfuke Christmas mpya.